Mbona haya wapi? Sasa hivi.
Salama. Vipi hali yako?
Safi. Vipi, ndo naelekea msibani?
Msiba? Mimi naelekea katika ndoa sasa hivi.
Eh.
Na anayeolewa ni mpenzi wangu mimi. Kwa hiyo ninachokwenda kufanya katika ndoa huko, mimi nafikiri Mungu mwenyewe atakaye kuwa shahidi. Kwa sababu sipo tayari kabisa kuona mtu ambaye ninayempenda eti akaolewa na mtu mwingine. Hivi dadangu, unaona hii ni sheria kweli?
Na Mungu anajua kweli. Huo msiba nilokuambia hapa ni huyo mpenzi wako Zuki amefariki.
Hebu acha masiala, sawa? Yaani usitaki kutania katika vitu vya msiba kama hivyo, sawa? Zuki anaolewa leo, inakuwaje anakufa?
Mungu akusaidia kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa anakusaliti. Anaolewa na mtu mwingine. Bado ushukuru Mungu kwa kusaidia amekufa. Na saa 7 hiyo anataka kuolewa ndio tunamzika.
Ila nashukuru kwa taarifa. Ila hayo mengine hayakuhusu. Na upi tuna zako.
Mimi ndio nishakwambia utakulia leo utakucheka cheka. Kwa heri.
Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda kinuna, nikurumie. Kumbe moyo wangu njia umepita kama gari, inaleta hisia chora tu au kisa ndo sina nyumba wala gari, ndo maana umeamua pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandi.